Maana hapo ili tupate maneno tuyafanye hivi. Dhannu lhamama lam tarmi wa dhannu lankabuta lam tansij
Ankabut lam tansuj ala khairi bariya. Haya ndio mafupi. Umeelewa Saidi? Kwa sababu wangekuwa wana yakini wale vile vidudu vingewashinda wale. Sababu fika pale, hapana, haiwezekani. Umo kapita wapi hapa? Umeelewa? Ilikuja discussion hiyo. Haiwezekani. Kapita saa ngapi? Unaona huyu njiwa na watoto wake hapa na mayai yake, huyu ankabuti na nyumba yake. Yaani ile dhana yao ndio iliwakosesha kumuona. Dhana yao ya kwamba hawa hawakuja kwa ajili ya mtume.
Yaani mpaka wanamwambia yule Suraka muongoza njia, yaani wewe kwa utaalamu wako wote unatuleta hapa, wewe vipi wewe nini?
Wewe bwege nini wewe? Ushakuwa utaalamu wako wote. Wewe mpumbavu kweli kweli wewe. Yaani dhana yao tu ndio iliwakosesha. Iyakum wadhanni. Umeelewa? Kwa Suraka wewe vipi mjinga? Wewe tumekulipa sisi. Hakuwa Suraka, alikuwa mtu mwingine. Suraka yule aliyojiingiza msafara katikati na akamkuta makubwa. Sawa sawa. Wewe sio toke huko tupandishe juu ya mlima mpaka huku kwa. Anawaambia miguu hii hapa, miguu wameingia humu. Yaani wangekuwa na yakini kwamba njiwa huyu kaletwa kwa ajili ya mtume na ndabui huyu kaletwa kwa ajili ya hapo, ingechimbika pale, yangetokea mambo mengine. Lakini wao wamedhania kwamba hawa hawakuja kwa ajili ya mtume hawa. Ndio anakwambia tazama dhana ya kwanza na jumla yake, dhana ya pili na jumla yake. Sasa hivi mushkili wako umeondoka?
Ondoka.
Hebu nieleze nione kama umeondoka.
Nilichelewa ni kwamba ilivyo hakika kabisa wale ambao walikuja katika ule uzio walikuja kwa lengo la kwamba wamzuie yule mtume na Abubakari mule ndani wasionekane. Lakini wale maadui walipokuja wakadhania kwamba haya ndo maisha yao, hawa ni muda mrefu hapa, kwa sababu hivi vitu haviwezi kutengenezwa kwa muda wa karibuni.
Namna hii. Yaani sasa hivi tu tit for tat. Swali zuri kwa mwenye kutwalii ndo analiona hilo. Nani alilianzisha hilo? Huyo huyo Saidi. Saidi naye mkorofi. Lakini mlimjibu hivyo hivyo.
Tulimjibu lakini
Ali bwana, ngoma imekuja leo.
si watu wote walikuwepo shekhe,
Tulipanua maneno kwa Kiswahili tukamweleza hivyo kama
Aliambiwa hakika
yaani mwaga na aya nyingi sana.
kwamba kule utawala kuna wafumo wawili sasa.
Hapo
kuambiwa.
naye ndio Saidi ya kuamini.
Kwa hiyo ikawekwa
Na Saidi mtata kidogo akubali kubali kizembe.
Mimi nakupenda hivi. Mimi pia nilikuwa design zangu hizo hizo. Mimi nina akili bwana, nikubali akili yako ninavyoona. Ndio mambo ya kijinga wengi wape. Mimi wengi wape sina. Wa in tuti akthara man fil ard. Umeelewa? Yudilluka an sabili. Niangalie kundi kubwa linatakaje? No. Na mimi clever na akili yangu, ngoja nichakate kidogo. Labda kesho tutaendelea. Kesho. Na bila ya hivi huwezi kuwa mzuri katika msingi wako unaosimama. Umeelewa? Ila usiwe mbishi. Kuuliza misingi yake ni mingapi? Mikubwa. Alafu ndo ukienda katika lugha utakuta vidogo vidogo. Lakini Waarabu wana maneno yako, maneno yao wanasema isal tafaquhan la ta'annutan. Isal tafaquhan la nini maana yake? Uliza kwa kutaka kujua, usiulize kwa kutaka kupinga. Aktharu nasi sasa hivi akikuuliza maana yake akushek, akutizame wewe mafuhumu yako nini. Na mimi nikigundua hivyo ndo nakupoteza zaidi na kuchanganya. Sawa? Ukiniuliza mimi nikagundua huyu anauliza taanutan, na mimi namtilia vitu aji tena kesho. Lakini ukiniuliza kwa kutaka kujua nitakujibu. Kwa hiyo uliza tafakuhan, ukatazwi. Mungu ametoa ruhusa hiyo. Fasal ahla dhikri in kuntum fasalil qarya. Sawa? Wa idha sa'altahum mataa fas'aluhunna, yani mambo ya kuuliza ndio ruhusa, na huwezi kuendelea bila kuuliza.
Kwa sababu kuto kuuliza ni sehemu ya kiburi. Sawa? Ukawa una desturi wewe upendi kuuliza uliza, wewe unajua, basi kuna vitu viwili, kuna ujuzi na ujuvi. Unajua Kiswahili yenyewe? Kuna ujuzi na ujuzi. Kuna mtu ni mjuvi, si mjuzi. Munfail kwa wizani ule wa tajahul, wa kujitia usichokuwa nacho
Kujifanya anajua.
wakati hujui. Qauluka la arif nisfa alilmi au nisfu alilm. Sawa? Maliza wiqayatullah, tusome tafsiri.
Minad-duru'i wa an 'ali min al-utumi, wa kanzu za chuma na zilizo juu katika ngome.
Wiqaya.
Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin, hifadhi ya Mwenyezi Mungu inatosha kuliko wingi. Minad-duru'i wa an'ali min al-utumi, wa kanzu za chuma na zilizo juu katika ngome.
Mafumu Saidi, mafumu yake wiqayatullah.
Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an'ali min al-utumi. Wiqayatullah, hifadha ya Mwenyezi Mungu inatosha kuliko wingi wa kanzu za chuma. Ilivyo watu wa mapambano, mtu akiwa na kanzu ya chuma anakuwa kwamba yeye amejidhatiti sana mpaka mtu anapasuka, huyu mtu sio rahisi, kwa maana kwamba anajikuta yeye ndio yuko bora zaidi katika hali ya mapambano. Lakini pia
Hivi hapa tulisema aghnat, tafsiri gani tuseme?
inatosha,
Hii ni fi'il mudhari, fi'il madhi.
ina
Basi madhi bwana.
haya, wiqaya ya Mwenyezi Mungu imetosha kuliko wingi wa kanzu za chuma,
Ndio utapata maana halisi eh?
kuliko wingi wa kanzu za chuma na zilizo juu katika ngome. Wikaya, hifadha ya Mwenyezi Mungu. Kwa yeyote atakayekuwa na hifadha ya Mwenyezi Mungu, huyu mtu ametosheka na maadui. Maadui hawezi kumsumbua kwa sababu ana hifadha
Hayo ni mafuhumu umumia. Mafuhumu
umumia.
ya mafuhumu hasa hasa yalokusudiwa.
Yaliyokusudiwa hapa kwamba Mwenyezi Mungu pale ndo alimkinga kutokana na wale maadui. Hii ni wikaya ya Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi.
Yaani wikaya ya Mwenyezi Mungu iliwatosha Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wikaya ya Mungu tu iliwatosha. Hawakuhitaji madiri wala hawakuhitaji aliyat min al-khusumi. Sawa? Kisha ndio utaeleza hayo mengine yanakuja. Umeelewa sasa? Wanaadhimisha vitu.
Wikaya hapa manake ule utando wa ankabuti ndio wikaya pale na njiwa kutaga pale, manake ni vitu ambavyo vinyonge vyepesi.
Ndio ya Mungu hapa. Umekinga kabisa. Vikawatosha wale, hawakuhitaji dir'i wala hawakuhitaji hisnu mani. Ndio aghnat. Hiyo mmeambiwa nafasiri kimudhari. Wiqayatullah. Nini? Wiqayatullah aghnat, ili watosha. Ili watosha. Wiqayatullah aghnat, wikaya ya Mungu pale, hifadhi ya Mwenyezi Mungu iliwatosha. Ali, umeelewa?
Ameelewa.
Mshaandika? Anasema wiqayatullah.
Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin, hifadhi ya Mwenyezi Mungu iliwatosha kuliko wingi. Minad-duru'i wa an'ali min al-utumi, wa kanzu za chuma na zilizo juu katika ngome.
Na ndio pale ninapowaambia siku zote jiangusheni kwa Mungu. Sawa? Jiangusheni kwa Mwenyezi Mungu. Kuwa pamoja na Mungu katika mambo yake. Sawa?
Muumini sasa ni ngome kubwa sana kuwa na Mungu. Napiga sana kelele hizi. Wewe ukiwa na Mungu huhitaji tena kitu. Vile vingine utakuwa unafanya kama ziada, kama tawakuli ya hakika. Tawakuli sababi, lakini tawakuli hakiki ni moyo wako kushikamana na Mwenyezi Mungu. Hutohitaji dir'i wala hutohitaji hisni wala hutohitaji dawa wala utafanya vile kwa kuangalia sababu tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu wa sababu. Ameumba ulimwengu wa sababu, kwa sababu lazima tufuatilie asbabu. Lakini kama unayo hisni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kingi, sababu pia inaweza kuwa usihitaji. Kama vile ukiumwa kichwa upande Panado, kama uko na Mwenyezi Mungu kweli kweli, unamkabidhi Mungu tu, bwana, kichwa hicho kinanipasua, mambo yanakuwa mazuri, humu tena. Umenifahamu? Wa kana haqqun alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqun alaina, wa kana haqqun alaina. Hata kule alivyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam zile haswa zile, Mungu alimwambia wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Fahimi? Kwani Mtume akutupa? Lakini Mungu anamwambia wama ramaita idh ramaita pale, walakinna Allah, Mungu ndo alirusha yale mawe kwenye kisangani. Na hata katika tukio hili ukisoma unaona tu Saidina Abubakar alibabaika kidogo, akalia. Akafanyaje? Akalia kidogo, akamwambia la tahzan inna Allah, unaona, la tahzan, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yuko pamoja wao, watuoni wale. Kama jicho lao lina uwezo wa kumwona Mungu watatuona, lakini kama jicho lao hawamuoni Mwenyezi Mungu, na sio wataondoka hapa kavu kavu. Inna Allaha ma'ana, underline, piga mstari hapo, inna Allaha ma'ana. Kwa hiyo ukiwa na Mwenyezi Mungu, manake upo pale alipo Mwenyezi Mungu. Yatakayokufika yale ambayo kwamba yatamfika Mungu, na yale ambayo hawezi kumfika Mwenyezi Mungu na wewe hawezi akakufika. La tahzan inna Allaha. Kwa hiyo narudia tena, anguka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Umeelewa na? Usibabaike na maisha haya, yasiwababaishe, yasiwatishe maisha haya, kwa wapeleka mbio, unakwenda huku unakwenda huku, dhiki una mmoja. Haiwezekani. Wewe kuwa na Mwenyezi Mungu katika yale yake. Mwenyezi Mungu anataka ufanye nini, fanya. Anataka usifanye nini, usifanye. Basi utafanya mambo ya sababu kidogo kidogo tu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu, alafu ni uongo maneno hayo. Nani kakuongopea ni uongo? Sio ya uongo hata kidogo, maneno ya kweli. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na watu walioishi kwa takwa hawakufikwa na mabaya. Umeelewa vizuri? Lakini watu wa sasa bwana, nafasi yao katika moyo ya Mungu ni ndogo ndogo kabisa. Yeye ndo anajiona kila kitu, wale riziki zake yeye mwenyewe, maisha yake yeye mwenyewe. Uongo. Kila kitu chako mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lipitisha hilo katika moyo wako, alafu jikabidhi kwa Mwenyezi Mungu uone mambo yako sahali. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi. Uongo maneno hayo. Kweli umche Mungu alafu mambo ya magumu, wewe hujamcha Mwenyezi Mungu. Kipo kipengele cha matatizo ya kibinadamu, hicho kipo. Ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika, hiyo ipo. Haina maana ukiwa mcha Mungu huumwi, haina maana ukiwa mcha Mungu huwezi kupata na mitihani, na huenda mitihani ikawa mikubwa zaidi kwa sababu ya ucha Mungu. Sawa?
Inna Allaha idha ahabba abdahu. Kadiri imani yako inavyopanda ndio Mwenyezi Mungu naye anakupitisha katika vidato vya nini?
Mtihani.
Lakini anakupandisha katika ile ili aone subira yako, ili uwe karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukitiwa msukosuko usibabaike, subiri. Hapo ndo njia ya kufika kwa nani?
Allah.
Ule msukosuko yani pale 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 pale, sasa nataka kutokea upande wa pili. Mfano wake kidonda kinavyowasha. Waswahili wanakuambia kidonda, ukiona kidonda kinawasha ujue pale kinapona hicho, usikikune, jikune kwa matemate. Lakini ukikitia kidole pale unakianzisha tena upya, usaa mziki unaendelea, mwisho mguu unakatwa. Sijui falsafa nakwambieni leo mnaelewa? Mtu mmoja juzi kaja hapa, bwana hii ndio ile tadhamuni yetu tulikuwa kwanza kule. Nikamwambia ndio hii, umefikaje? Nikamwambia kwa sababu ya kusubiri. Kwa sababu ya kusubiri, nimesubiri madhila, mashaka, taabu, dhiki. Leo nimetokea hapa na nakwenda zaidi. Subira.
Vuta.
Nyie wote mmeshindwa subira. Umeshuka kidogo tu. Asabru inda sadamati alula. Pale unapopigwa ngumi mara ya kwanza, usibabaishe Mungu kanipenda. Unakatazwa kuomba subira. Usiombe subira, maana ukiomba subira unaomba nini?
Tatizo.
Ili uthibitishe subira yako.
Subira
Usiombe subira. Ila unapoingia katika matatizo, subiri. Una ngao nyingine. Kuwa na subira. As-sabru murrun fi madhaqatihi walakin awaqibuhu.
Asabru inda sabr ahla
Maneno yote wanangu mnayajuayo, unababaika nini? Kusubiri ni kuchungu katika testi yake, wakati unaonja subira sio mchezo, lakini mwisho wa kusubiri ni ahla ni mtamu kuliko asali, na kila unayemuona kafanikiwa.
min al-asal
Sawa, hasa katika field yetu, ujue huyu alisubiri. Alfani, nendeni mkasubiri. Kazi hii ukisubiri, mwisho wake unakuwa mtamu mzuri, mfano wake haupo hapa duniani. Lakini ukiguswa kidogo, mimi bwana siwezi kusomesha bwana. Kwa nini? Sina hela bwana, hawanilipi. Pumbavu. Kauze nazi huko basi ulipe. Nazi zipo, matikiti yako. Nani hapa kutoka hapa aenda kuuza miwa? Unakaa miwa ile. Au wewe unaenda kuuza chenji kituo cha basi. Naye mtu wangu mmoja hapa nilimsomesha sana mpaka nikampenda, nikachanganyikiwa kwa mapenzi. Na mimi ukisoma vizuri nakupenda.
la ilaha illallah.
Nakupenda bana na kuona raha kweli kweli Sheikh. Yaani ukitaka kuteka mapenzi yangu mimi, jitahidi katika kusoma. Yaani kuwa na juhudi. Wala usiwe na akili, uwe na nini? Akili, dhalika fadlullah yuti. Ni kama umeme, kila Mungu mpa mmoja voti yake. Lakini juhudi ni kitu cha kila mtu. Juhudi ni kitu flexible, freestyle. Akili ni khas, huyu ana akili kubwa na akili ndogo. Haya Mungu anapanga, watu wengi hawajui hayo. Usibishane na mtu kwa nguvu ya nini, lakini pambana na mtu katika kujitahidi. Mimi ukiwa na akili sana inawezekana sikupende. Yaani una akili kubwa eh? Lakini ukiwa na juhudi kubwa, unaweza hata kunikosa.
La ilaha illallah.
Nikikuona wewe mjiddi yani. Kwa sababu najua msaada wa Mungu uko na wewe mwenye juhudi. Walladhina jahadu lanahdiyannahum, hii ahadi ya akili au ya juhudi eh?
ya juhudi. Ya juhudi.
Basi mimi ukitaka nikupende, jitahidi nikuone alfajiri uko hapa. Wewe ni masaa yote wewe unajitahidi kusoma. Nitakupenda sana. Kwa sababu najua huyu atanisaidia, yeye na Mungu. Yuko na nani? Lakini una akili kubwa, nenda na akili yako katengeneza kompyuta. Leo mmenielewa vizuri? Kwa hiyo nendeni mkasubiri. Ukisubiri umemkaribisha Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Lakini ukiacha kusubiri umemfukuza Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Sabr. Sawa eh? Leo tunasoma kitabu kingine, tunaanza hii.
Tunasoma hii wasaili wote mnayo? Eh? Tunafungua kidogo sana. Tunaifungua ile. Tuliacha kuifungua juzi tulisema eh? Sasa muona nianze leo. Kitabu hiki sasa hakina shikli, ndio kizuri kusoma na kuinoa na hau zetu. Sawa? Soma, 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 anza kwa nguvu sana mpaka nitakapokuambia basi.
Wasailu ta'arruf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yab'ath rusulahu illa litazkiyati qulubi ibadi, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin man da'ana ila subuli rashadi wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man taqarraba ila Allahi bi khalisil widadi.
Twende.
Amma ba'd,
Twende.
fahadhihi waraqatu rasailu wa hiya ala tasawufi sahihi dalailu. Ahbabtu an ubayyina fiha usula hadha alilmi wa
Wadau.
dawruhu albina'u alladhi qama bihi dhawuhu fi tazkiyati nufusi. Wa qad sara hadha alilmu ma'a al-asafi shadidi madhluma wa sara rijaluhu madhlumina wa hum bil haqiqati haqqaqu maqama al-islami wal iman thumma a'tu maqama al-ihsani ihtimaman kabiran. Wa aslu tasawufi min maqami al-ihsani, fasufiyatu muslimuna mu'minuna muhsinuna, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Wa qad anna ilayya an aj'ala al-masaila al-warida fi
Hatuko kwenye tajwidi. Tajwidi ndio kullu waqfin maskun. Tajwidi ni kullu waqfin. Lakini sisi tunasoma hapa vitu kullu waqfin muharram.
sawa.
Haya, waqad anna
Wa qad anna alayya an aj'ala al-masaila al-waridata anna li wa qad anna li an aj'ala al-masaila al-waridata ala hadhihi al-waraqati
fi
fi hadhihi al-waraqati ala tariqati as-su'ali wal-jawabi lima fi dhalika min suhulati fil fahmi.
su wa qabla an alija fi sulbi almawdu'i.
Wa qabla an alija fi sulbi al-mawdu'i awaddu an ubayyina al-mabadi al-asharata fi hadha al-fanni, lianna al-ulamaa qalu inna likulli fannin mabadi'a asharata. Wa qad jamaa hadhihi al-mabadi'a ahadu al-ulama'i fi abyati thalathati,
Faqala,
faqala inna mabadi kulli fannin asharatan, inna mabadi asharatan.
hiyo ni ashara ashara sakin kwa sababu ya wizani.
Sawa.
Inna mabadi kulla fan ashara. Sawa. Haya basi tunakwenda. Alhamdulillahi alladhi lam yab'ath Rasulahu, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye hakuwatumiliza mitume yake illa litazkiyati qulubil ibadi, isipokuwa kwa ajili ya kuzitakasa nyoyo za waja. Iko sawa? Wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala sayyidina Muhammadin, zimshukie bwana wetu Muhammad, man daana ila subuli rashadi, aliyetulingania katika njia za uongofu. Sawa.
Ndio.
Wa ala alihi wa sahbihi, na juu ya ali zake na sahaba zake, wa kulli man, na kila yule ambaye taqarraba ila Allahi, amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, bikhalisil widadi, kwa penzi takatifu, kwa penzi, mapenzi ya ikhlas, mapenzi ya ikhlas. Sawa sawa, Umeelewa vizuri? Widad ni moja katika majina ya mapenzi, inatokana na wud, mawadda. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Moja katika majina mapenzi ni mawadda. Na nyinyi ni watu wa serufi, unaivunja vunja, unaiserufi serufi mpaka inafika widad.
Wada
Wadada.
wadi wadadatan wa widada wa widada
Wida. Inna baniya laliamu zahda mali ya fi sudurihim min maudada.
Mawadada.
Nimesoma kule katika balagha. Na baniya
Amu
mali ya
mimi maudada.
ni moja katika majina ya mapenzi. Yana daraja mpaka 38, wengine 39, nafikisha wengine wanakwenda mpaka 60. Sawa eh? Sehemu ya mwanzo ya mapenzi yanaitwa sakina. Daraja ya mwanzo saki, ndio ile ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, mpende mkeo peponi, sakina. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum ili muwapende. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Kwa hiyo ana majina mengi, mawadda, sakina, mahaba, sawa eh? Ishki, shauku, sawa sawa, yote ni mapenzi hayo. Tukipata nafasi siku moja tutakuambieni kwa daraja yake. Moja katika majina na daraja za mapenzi, almautu, walahu, yote ni mapenzi. Mpaka daraja ya mwisho kabisa wanasema adhalalu, adhalal.
Shatupa Sheikh hapa.
Ndio hapa hapa. Mwenyezi Mungu awabariki. Nakumbuka. Sawa. Amma ba'du, na baada aliyotangulia, fahadhihi warakatu qalailu. Ama baada ya hayo basi hizi ni karatasi ndogo chache cha wahia, na karatasi hizo chache, ala tasawufi as-sahihi dalailu, kuiendea tasawufu ya sawa njia ni jamani, tasawuf ipo tasawufu ya sawa na ipo tasawufu ya si sawa. Juzi nimeona klipu moja imetumwa, kuna tasawufu huko, wananyewe wanajiita sufia, watu Senegal, ni watu wa tasawufu kabisa, lakini hawaswali, hawafungi. Wao tasawufu yao ni kufanya huduma na kusaidia watu basi, lakini sio lazima kuswali, sio lazima kama nyie.
Leo watu wa tasawufu wengi mliokuwepo hamswali, kuswali tunalazimishana. Watu wa tasawufu leo wengi wanaishia kwenye maulidi tu, kusoma hawataki.
La ilaha illallah.
Hapana, wenyewe wanakwambia misingi mikuu ya tasawufu mitatu: alilmu walamalu thumma almauhiba. Kwanza elimu, si shirki la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Hapana, pana somo hapo. Imam Shafi anasemaje maneno yale? Fahadha jahulu faqihan.
Sufiyan fakul laisa wahidan
Sema ni mpaka tujue ubeti ndio tutaondoka.
faqihan wa sufiyan fakul laisa wahidan fa inni wa haqillahi ilaika ansar.
Anawasema sasa fahadha Fadhili hujui beti hizo, ukimaliza mbele ndio itakuwa vizuri. Amalizeni tu beti. Ali pia usi kama abiati
Nisahau Sheikh.
umemalizia kwenye kahawa. Saidi uzijui hizo beti wewe si mtu msufi wewe. Yaani kama msufi ajui beti hizo anachekesha sana. Mohamed, inna lillahi, endeni mkazitafute kesho uje nazo hapa. Sawa? Mimi nazijua, lakini nasema mtu mwenye kujitahidi ndio mpenzi wangu. Mwenye akili sana afanye fanye, lakini sio lazima. Sawa? Anasema fahadhihi warakatu khalailu wa hiya ala tasawufi asahihi dalailu. Sawa? Hizi karatasi chache, lakini juu ya tasawufi ya sawasawa ni njia. Ahbabtu, nimependa, an ubayina fiha, kuweka wazi katika karatasi hizi chache, usula hadha alilm, misingi ya elimu hii, wa daurahu albanna, na jengo lake lililokita sawasawa, alladhi ambalo qama bihi dhawuhu, wamelisimamisha wenyewe. Qama bihi, wamelisimamisha jengo hilo. Sawa sawa. Fi tazkiyati nufusi, katika kuzitakasha nafsi, katika kuzitakasha nafsi. Fikihi ni elimu kuhusiana na miili, lakini tasawuf ni elimu kuhusiana na nyoyo. Ndio nakwambia fiqhi kwa ajili ya kutakasha miili, lakini tasawuf ni kwa ajili ya kutakasha moyo. Huwezi kuwa msafi nje tu, hakikisha na ndani sawa. Na sasa hivi ndio tulivyokuwa, watu nje wazima, lakini ndani wabovu. Hapana, kuwa mbovu yani kuwa mzima nje na ndani, sawa. Wakad swara hadha alilmu, na imeswiri ilmu hii, maanake imegeuka kwa sasa. Maa alasafi shadid, jumlatun i'tiradhiya. Maa alasafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, imekuwa nini ilmu? Madhuluman, ni yenye kudhulumiwa. Ni yenye kudhulumiwa. Wasara rijaluhu madhulumina kadhalika, na wameswiri watu wake, yani watu wa tasawuf pia ni wenye kudhulumu, yani wanaonekana makafiri.
Wanaonekana sio Waislamu. Mtu sasa hivi kosa kubwa kujiita msufi. Kuna rafiki yangu mmoja yuko Marekani, rafiki yangu tulikuwa naye zamani huku, nani katika vijana ambao walikuwa chini yetu sisi, alafu baadaye akapata nafasi akaenda Marekani. Ananifuatilia fuatilia kupitia njia za mitandao. Juzi kaniambia, Walidi, wewe unajua wewe mtu muhimu sana, lakini tatizo lako msufi.
La ilaha illallah.
Yaani nikikufuatilia wewe si hicho kitu. Yaani wewe mzima ukiacha usufi unatoboa. Na hivi ananiona katika YouTube. Nikamwambia Ali, huo umuhimu unaoniona nao ni kwa sababu ya huo usufi.
Jina lake sio Fadhl Sheikh huyo.
Wewe jina lake Ali.
Do.
Na kwa nini hao watu wa Ali hawa matatizo kiasi gani?
Do.
Nikamwambia rafiki yangu, wewe unavyoona huo umuhimu huo umejengwa na usufi wangu. Ndio maana naambia muhimu sana. Alhaqu ma shahidatuhu al-a'da'u. Sawa? Sawa. Maskini wa Mungu. Kwa hiyo tunaonekana masufi sio Waislamu, tumedhulumiwa na elimu yenyewe imekuwa madhulumu kama hiyo. Sawa? Anasema wahum bil haqiqati, na hali ya kuwa hao watu wa tasawuf kwa hakika haqqaqu maqama alislami wal imani, walihakikisha daraja ya Uislamu na daraja ya imani. Thumma a'tu maqama al-ihsani, kisha wakayapa makamu ya ihsani ihtimaman kabira, umuhimu mkubwa. Uislamu una makamu ngapi? Niangalieni. Uislamu una makamu ngapi? Tatu. Kuna makamu al-iman wa makamu al-islam wa makamu al-ihsan. Thalathatu maqamat. Makamu ya imani ile arkanul imani sita. Kam arkanul imani ya jamaa? Tutaje. An qadari khairihi. Haya ndio inaitwa maqam al-iman. Hunaka maqamu al-islam. Wa ma hi? Maqamu al-islam ni nini? Zile nguzo tano za Uislamu. Ya kwanza hayo ndo maqamul Islam. Thumma maqamul ihsan. Wal ihsan an ta'budu Allaha fa in lam takun. Kwa hiyo maqamul ihsan nguzo zake ngapi? Maqamul imani nguzo zake ngapi? Wa maqamul islam nguzo zake ngapi? Tano. Kwa hiyo watu wa sufi wamehakikisha makamu mbili kwamba wanazo, wana imani ya kutosha kwa mujibu wa imani na wana Uislamu wa kutosha kwa mujibu wa makamu ya Uislamu, kisha wakapa umuhimu mkubwa sana makamu ihsani, maanake wakashughulika sana na ihsani baada ya kuhakikisha makamul wal iman. Kwa hiyo wakaishi sana, sio kwamba wameacha zile mbili ya jamaa. Haqqaqu, shuf wa'tabir, maana haqqaqu, walikuwa waumini sana, imani yao kubwa. Innamal mu'minuna wamo sawa. Alafu makamu islam sana, hawakuacha swala, hawakuacha kufunga, hawakuacha kutoa zaka, hawakuacha kuhiji. Kisha hapa katika ihsani sasa, nini maana ihsani? An ta'budu Allah, Kiswahili chake fa In lam takun tara fa innahu ndio kitu kile kinaitwa muraqaba. Yani kila alipokaa yeye anamuona Mungu na Mungu anamuona. Akiswali kadhalika, akiwa barabarani kadhalika, akiwa nyumbani kwake kadhalika, akiwa safarini miji ya ugenini kadhalika. Yani hana tofauti, kwa sababu yeye time zote yuko katika muraqabatullah, Mwenyezi Mungu anamuona. Mchana yuko na Mungu, usiku yuko na Mungu. Hayo mtu mbaya huyo. Leo watu wengi leo mesha kukutana na watu mushaddiduna kweli kweli. Akiwepo hapa mjini anavaa kanzu na kilemba, lakini akipanda ndege akienda Europe anavaa suti, anatoka kizunguzungu vile. Na yes coming now nyingi sana, you know what, ashakuwa mzungu na kutembea na mwendo wake anakuwa na kizungu. Sufi yuko hivyo. Siku zote ittaqullaha haithu ma kuntum wa atbi'i sayyi'a. Umeelewa vizuri eh? Juzi nimewambia nyinyi wengi nyinyi sasa hivi mnakuwa watu ikifika usiku mkishazima taa mnageuka mnakuwa wanyama kabisa. Kisa kuna kiza tu. Kile kiza unakitumia kufanyia mambo yako ya kumuasi Mungu. Yaani wewe ujifichi katika jicho la Mungu, unajificha katika jicho la binadamu mwenzio, umefeli. Msufi anajitahidi jicho la Mungu lisimuone pabaya. Hayo muone. Sawa? Na wanalitaka lile jicho litizame wakati wote kwa kheri. Ndio wanaimba kasida zao. Ya Allahu unzur ila ya ilahi binadhara nadratan khairi fi ar-ridha wal masarra. Ya Allah unzur ila binadhara nadhara khairi fiha ar-ridha ya Rabba mbele nadhira ilaina sari'a. Twende Abdallah. Umeona nadhara, wao wanalia na nadhara tu wakati wote kwamba popote sehemu Mungu anatuona. Tukiwa chuoni anatuona, tukiwa madrasa anatuona. Na tutizame vizuri kabisa makamu al-ihsan. Na hapo wamehakikisha makamu ya ihsan baada ma haqaqu, yani wao wanaipa umuhimu mkubwa makamu al-ihsan. Sawa? Yani kila alipokaa anajua hapa Mungu ananiona, sitaki mchezo. Hakuogopi wewe, la yalumu laumata laim, la yakhafu, la yakhafu. Umuhimu wao katika ihsani uko hivyo. Yeye wakati wote anafanya kazi ya kumridhisha Mungu na kutomuasi Mungu. Sasa watu wabaya hao, eh? Watu wazuri. Tunakwenda eh? Tunasema wa aslu tasawufi, na asili ya tasawuf min maqami al-ihsani, kutoka katika makamu ya ihsani. Wakikuulizeni watu hii tasawufu nyewe mmepata wapi? Ambaye nenda kasome makamu al-ihsani, umeipata pale. Ndio asili ya tasawuf. Umenielewa? Asili ya tasawuf min maqami al-ihsani, si kumtukana. Sisi masufi tumehakikisha makamu al-ihsani. Je, katika nguzo tatu za dini makamu al-ihsani hakuna? Ipo. Dini ina nguzo ngapi? Tatu. Uislamu una nguzo tano. Dini, nguzo ya kwanza ya dini ni imani, nguzo ya pili ya dini al-Islam, na nguzo ya tatu ya dini nihna akhadhna tasawufa min maqami al-ihsan. Umeelewa vizuri eh? Ndio aslu tasawuf min maqami al-ihsan. Sawa? Na asili ya tasawufu imechukuliwa au inaanzia min ya ibtidaa katika makamu ya ihsan. Fasufiyatu Sawa eh? Yeye pamoja te ya nini hiyo? Ya nisba eh? Fasufiyatu, msufi, wasufi wa au masufi, muslimuna, Waislamu kwa sababu wamehakikisha makamu ya Islam. Mu'minuna ni waumini kwa sababu wamehakikisha makamu al-imani. Muhsinuna ni muhsinuna kwa sababu wanahakikisha na kupa umuhimu mkubwa makamu ya ihsan. Hujaelewa mpaka hapo? Wewe msufi sio nitaka. Unaoniona mimi kwamba nikiacha usufi ningekuwa nikiacha usufi ndio nitakuwa mjinga. Kwa umuhimu unaonipa sio la. Mimi nacheza na ihsani wakati wote. Sawa? Na nyinyi mkafanya hivyo. Alafu kwa nini sishike wakati Mungu anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum, Mungu yuko pamoja na wale ambao wanamcha Mungu, wamemcha Mungu na wale ambao wao ni muhsinun. Muhsinun. Man humul muhsinun alladhina haqqaqu maqama al-ihsan wa a'tawhu ihtimaman kabira. Umefahamu eh? Kisha mtunzi anasema waqad anna li, tafsiri yake ni ule wepesi katika kufahamu. Siku zote ndio maana nikasema hapa leo tumezungumzia sana masala ya kuuliza eh? Anasema kwenye kuuliza na kujibu ni wepesi kuliko katika kufahamu. Usiache kuuliza, usiache tena, isal tafaquhan la ta'annutan. Anasema waqad anna li an aj'ala almasaila alwaridata, imenishughulisha mimi au imenisudisha mimi imenipelekea mimi, yote yote kuyafanya masala yenye kuja fi hadhihi alwarakati, katika nyaraka hizi au karatasi hizi, ala tariqati suali wal jawabi, juu ya njia ya maswali na jawabi. Lima fi dhalika, kwa yale yanayopatikana katika njia hiyo, min suhulatil fahmi, nao ni uwepesi wa kufahamu. Mimi ya tafsiri Wa qabla an alija fi sulbi almawdu'i, wa qabla an alija fi sulbi almawdu'i, na kabla sijaingia katika kutiririsha maudhui, yani kumimina, kunyoosha, sawa. Awadu, napenda an ubayina almabadi alasharata, kuyaweka wazi mabadi 10. Kuna vitu vinaitwa mabadi ilmu, sawa, mabadi ya ilmu mianzo fi hadha alfanni, katika fani hii. Kwa nini? Lianna alulamaa qalu, kwa sababu wanachuoni wamesema. Wamesemaje? Inna likulli fanni mabadia ashara, hakika kila fani ina mianzo 10 au ina mabadi 10. Waqad jamaa hadhihi almabadia, na ameyakusanya mabadi hayo 10, ahadul ulamai, mmoja katika wanachuoni, fi abiyati thalathati, katika beti hizi tatu, faqala, akasema inna mabadi kulla fanni ashara alhaddu wal mawdu'u thumma thamara. Sema inna
إن مبادئ كل فن عشرة، الحد والموضوع ثم الثمرة.
mabadi kulli fannin ashara alhaddu wal mawdu'u thumma thamara.
إن مبادئ كل فن عشرة، الحد والموضوع ثم الثمرة.
Wa nisbatun wa fadluhu wal wadi'u wal ismu listimdadu hukmu shari'u.
ونسبة وفضله والواضع، والاسم الاستمداد حكم شارع.
Masailu wal ba'du bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a hadha sharafa.
مسائل والبعض بالبعض ومن دعا الجميع حتى الشرفا.
Asije mtu kesho hajahifadhi hizi beti, utamfukuza. Sawa? Beti tatu. Kila mtu kesho azijue na aje kuziiba. Inna mabadi kulli fanni ashara, hakika mabadi ya kila fani 10. Fani yoyote, tajwidi jua ashara mabadi, tauhidi jua ashara mabadi, fiqh jua ashara mabadi, sira jua ashara mabadi. Sawa? Inna mabadi ni kwa sababu ya wizani. Sasa inna mabadi, sawa? Kulli fanni, hakika mabadi za kila fani ashara 10. Alhaddu, kwanza ni hakika. Sawa? Nini hakika ya fani fulani? Lazima ujue hakika yake. Ma hakika, ina hakika gani? Maana ndio taarifu yake. Wal maudhuu, na maudhui yake, kitu gani kinachoenda kusomwa katika hiyo fani, unaenda kusoma nini utakachokipata? Thumma thamara, kisha faida yake, utapata faida gani kwa kusoma fani hiyo. Wa nisbatun, na ina mnasaba gani katika Qur'ani na hadithi, imetoka wapi? Sawa? Nisba ina mnasaba gani? Je, inanasibikiana na fani ya Qur'ani au inanasibikiana na fani ya hadithi? Utaona huko mbele. Wa fadluhu, na ubora wake, ina ubora gani? Sawa. Walwadhi'u, nani kaiweka? Mweka wake kaiweka nani? Mungu, mtume au wanachuoni? Sawa, lazima umjue nani kaanzisha fani hii. Kama usulul fiqh kaanzisha nani? Ndo nani huyo? Mwanachuoni, hebu ndo nani huyo? Mimi ndo kwanza namsikia mwanachuoni. Nani kaanzisha usulul fiqh? Ashafi'i rahmatullah alayhi. Una ushahidi? Hebu nipe.
قال الفقيه الشرف العمريطي ذو العجز والتقصير والتفريط. الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهر على لسان الشافعي وهونا، وهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا.
Ilmu. Pia ujue nani kaweka nahau na mabeti yake uwe nayo nani? Unazo beti ukatafute sasa, au nipeane sasa bure bure, hasa ni mwendo wa hela kuisha bure sana. Nani katengeza mustalahul hadithi? Umesoma kule? Yaani ukikosea hapo wewe sio mwanachuoni. Umeelewa? Nendeni mkafanye kazi hiyo haraka. Mustalah hadithi mwenyewe nani? Nahwu mwenyewe nani? Tauhidi nani mwenyewe? Tajwidi nani mwenyewe? Umeelewa vizuri? Sasa ndio mnataka kuwa wanachuoni jamani, au mnataka kuuza kuwa wauza miogo? Haya, inna mabadi kulli fanni ashara wal haddu wal mawdu'u thumma thamara wa nisbatun wa fadluhu wal wadi'u, kisha walismu wal ismu hapo kaifungua kwa sababu ya uzani na jina lake, hiyo fani ina jina gani? Al-istimdadu imechukuliwa kutoka wapi? Sawa? Tofauti ya istimdad na nisba utaona mbele. Hukmu shari, kisha hukumu ya kisheria. Hukumu ya hiyo fani ina hukumu gani katika zile hukumu tano za kisheria? Sheria ina hukumu ngapi?
Tano.
Tano. Nazo nini?
ومندوب وما أبيح والمكروه ما حرم مع الصحيح مطلقا والفاسد من عاقل هذان أو من عابد.
Mhm. Ndio. Ndio, twende.
فالواجب المحكوم بالثواب
Alwajibu almahkumu bithawabi. Twende.
بفعله والترك بالعقاب، والندب ما في فعله ثواب ولم يكن في تركه عقاب، وليس في المباح من ثواب فعلا وتركا بل ولا عقاب.
Ndio. Thawabu. Ehe. Twende. Ehe. Twende.
وضابط المكروه عكس ما ندب، كذلك الحرام عكس ما يجب.
Ndio. Ehe.
وضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا
Bihi. Twende mbele.
ما تصور. والعلم إما باضطرار يحصل أو باكتساب حاصل فالأول كالمستفاد بالحواس الخمس بالشم أو بالذوق أو باللمس والسمع والإبصار ثم التالي ما كان موقوفا على استدلال.
Sawa sawa. Awalu au ndio.
وحد الاستدلال كل ما يجتري لنا دليلا مرشدا لما تريد.
Ndio.
والظن تجويز من أمرين مرجحا لأحد الأمرين.
Nimehifadhi kitabu hicho 1986 na sijatoka ubeti hata mmoja. Nani kazaliwa 86? Wewe 86. Kwa hiyo mimi kitabu hicho kiandika kifua changu sasa na umri wako, na sijasahau beti hata moja. Utashangaa wewe uliozaliwa juzi usahau. Nendeni mkafanye kazi kwa juhudi. Mimi nimesema nampenda nani kati ya mwenye akili na mwenye juhudi? Eh? Mwenye akili mimi simpendi. Mimi nampenda mwenye juhudi. Akili yako nenda nazo huko. Lakini njoo na juhudi nyingi hapo, tutapendana. Mohamed, umenielewa vizuri? Mimi nataka mtu mwenye juhudi na adabu. Na mimi na akili sana, nenda nazo huko. Kauze samaki feri. Eh? Nenda katengeza kompyuta. Akili akili. Eh? Akili inatakiwa izidiwe na elimu. Sawa? Maana kama huyu Mwinyi hana akili. Ndio anakuja saizi. Ehe, tunamaliza eh? Masailu na masala yake ni yepi? Ina masala gani hiyo fani unayosoma? Sawa? Walba'dhu bilba'dhi iktafa, na baadhi kwa baadhi yake inatosheleza, na baadhi kwa baadhi yake tosheleza, na baadhi ya vitu vingine. Sawa? Waman dara aljamia, na mwenye kuyajua yote hayo, hadha sharafa, hadha sharafa, amekusanya utukufu, amekusanya. Tusome tena, inna mabadi
إن مبادئ كل فن عشرة، الحد والموضوع ثم الثمرة، ونسبة وفضله والواضع، والاسم لاستمداد الحكم الشارع، وسائل والبعض في البعض اكتفى، ومن ترى الجميع هذا الشرفا.
waman. Haya, Allahu akbar. Soma mlango kule katika vitabu, mlango uliofuata. Naitikia wote tunainuka tena.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
قلوبا عند أنباء بعثته كنبات أدخلت غفلا من الغنم، ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكوا في القنا لحما على وطن.
اللهم صل وسلم عليه.
والفرار فكادوا يغبطون به أشلاء شالت مع الإقبال والرخم. تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم.
اللهم صل وسلم عليه.
كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرن إلى لحم العدا قرم، يجر بحر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال.
Sawa. Ona mtapotea.
اللهم صل وسلم عليه.
منتدب لله محتسب يسطو بمستأصل للكفر.
وهي بهم من بعد غربتها
موصولة الرحيم. اللهم صل وسلم عليه.
أبدا منهم بخير أبي وخير بعل فلم تيتم ولم تئم. هم الجبال فصل عنهم مصادمهم.
ما ترى منهم في كل مصطنم. اللهم صل وسلم عليه.
وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا، فصول عطف لهم أدهى من الوقم. المصر البيض حمرا بعدما وردت
من الإله من الإمام. اللهم صل وسلم عليه.
كاتبين بسمر الخف ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم. شاك السلاح لهم سيمة تميزهم.
Maizo
والبر يمتاز بالسماع السلام. اللهم صل وسلم عليه.
إليك رياح النصر نشرهم فتحسب الزهر في الأكمام كل كم، كأنهم في ظهور الخيل التربا.
kami
من شدة العزم لا من شدة الحزن. اللهم صل وسلم عليه.
طارت قلوب العدا من بأسهم فرقا، فما تفرق بين البهم والبهم. ومن تكن برسول الله نصرته
إن المخلوص في أعجمها تجري. اللهم صل وسلم عليه.
ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم. أحل أمته في حرز ملته
كالليث علم على الأشبال في أجمي. اللهم صل وسلم عليه.
قد تلت كلمات الله من جدل فيه، وكم خصم البرهان من خصمي. كفاك بالعلم في الأمي معجزة.
في الجاهلية والتأديب في الحكم. اللهم صل وسلم عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم عليه.
weka alama. Kesho tunaanza na mlango wa tawassul. Tunaanza na ubeti gani? Nikimwambia Abdallah soma, wote mnafungua hapo katika mtu, tunakwenda nao. Tutakuwa tunafanya tukimaliza. Sawa sawa. Nataka mtu mwenye juhudi, mimi niko active anytime. Sawa? Ili mradi hii isomwe kila siku. Tukishamaliza vizuri tukaielewa, tunasoma kitabu kingine cha Sheikh. Nimerudia kusema nitakusomesha mpaka polisi kuingilia, nitakuja huko mpaka kwenu nitakuja kusomesha. Na usikimbilie kufa, nitakuja mpaka kaburini. Kisha nimeshajua kaburi moja. Mimi upande huu sitaniwi. Sawa? Maana naona hapo kuna watu wanataka kukimbia, nitakuja huko huko. Rabbana fana
بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وافقنا ووافقهم بما ترتضي قولا